Wow, wow, wow. Jina la Bwana libarikiwe. Na wasalimu wote popote pale mlipo kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine mzuri sana ambao umejaa baraka na amani kubwa. Kwa kila jambo ambalo unalipitia lina wakati wake na majira yake chini ya jua na lina makusudi. Hakuna jambo ambalo unalipitia linakuja kwa bahati mbaya. Kila jambo lipo katika mpango wa Mungu kabisa. Na kila jambo linalenga kuimarisha imani yako, kuinua maisha yako, kubariki maisha yako. Mpenzi mtazamaji wangu, tunakaribia kufunga mwaka wa 2022 na kuingia mwaka 2023. Ninajua yako mambo mengi ambayo yamehuzunisha moyo wako kwa namna moja au nyingine, na yako mengine ambayo yamefurahisha moyo wako kwa namna moja au nyingine. Lakini lipi la kulishika basi? Je, yale ambayo yameumiza moyo wako au haya ambayo yamefurahisha moyo wako? Ukiyashika sana yaliyoumiza moyo wako, utasababisha madhara katika afya yako, utasababisha magonjwa katika maisha yako, hata ya moyo. Lakini ukiyashika yale ambayo yamefurahisha moyo wako, unaweza ukatengeneza afya njema ndani yako na matumaini mapya mbele ya safari. Na Mungu amenituma nikwambie sasa, muda mfupi ambao umebakia, lazima ufahamu kwamba mwaka ujao ni mwaka wa aina gani. Mwaka ujao ni mwaka wa ajabu sana, na haupaswi kuingia na yale yote yaliyokuumiza mwaka 2022. Mwaka 2022 huenda ulilia machozi ya damu, huenda ulilia machozi ambayo tungeweza hata kujaza kikombe, lakini si ya kuyakumbuka hayo. Iwe ni machozi katika ndoa yako, iwe ni machozi katika biashara yako, iwe ni machozi katika ofisi yako, iwe ni machozi katika elimu yako, iwe ni machozi katika maeneo ambayo uliwekeza nguvu zako, fedha zako, muda wako. Hayo sio mambo ya kuyatafakari tena na kuingia nayo 2023, kwa sababu Mungu ana mpango mzuri sana kwenye maisha yako. Bila shaka ungetamani kujua mwaka 2023 ni mwaka wa aina gani. Ninajua kuna jumbe nyingi zinaweza kutoka, lakini Bwana amesema na mimi kutoka katika wiki 4 za kutokuwa na ibada. Wiki 4 za kutokuwa na ibada, wiki 4 za kutokukuona mwanangu, kutokukuona ndugu yangu, kutokukuona rafiki yangu, nikiwa nje kabisa ya kanisa letu la WRM. Na Bwana amenituma nikwambie, ujumbe ukufikie popote ulipo, kwamba sasa ni majira yako, ni wakati wako, wakati wa kufurahishwa, wakati wa kufarijiwa, wakati wa kuona ushindi mwingine ukija mbele yako, ikiwa utamtazama Mungu kwa 100%. Mwaka gani? 2023. Bwana ameniambia kutoka kwenye kiti chake cha enzi, Bwana ameniambia kutoka juu mbinguni kwamba nikwambie mwaka 2023 ni mwaka wa kuongezeka kwa mali zako na kwa uzao wako. Ni mwaka wa kuongezeka kwa mali zako na uzao wako. Ni mwaka wa kuongezeka sana. Ni mwaka wa kuongezeka sana. Mwaka 2023 ni mwaka wa kuongezeka sana. Andika kwenye diary yako hivyo. Kama unafurahi, kama unaomba, omba hivyo. Ni mwaka wa kuongezeka sana. Utakwenda kuongezeka sana katika maeneo gani? Utakwenda kuongezeka sana katika uzao wako. Utakwenda kuongezeka sana katika mali zako. Utakwenda kuongezeka sana katika maeneo mengi. Maandiko, nikaona katika maandiko kwenye kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 47 mstari wa 27. Maandiko yanasema, Israeli akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Gosheni, wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana. Israeli akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Gosheni, wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana. Taarifa hii inaeleza wana wa Israeli walipoingia katika nchi ya Misri wakiwa wanatoka katika nchi yao ya Israeli. Ni kipindi ambacho dunia ilikuwa na njaa kali sana.
Njaa ya miaka 7 ambayo mfalme Farao aliiona ikamchanganya kabisa. Na Yusufu aliitafsiri ile ndoto ambayo mfalme aliiona, na njaa ilipotokea mwaka wa pili, Israeli au Yakobo na watoto wake wakatoka Israeli kukimbilia Misri. Na Misri pale sasa mwana wa Yakobo anaitwa Yusufu alikuwa ni waziri mkuu pale, na akaagiza kwamba ndugu zake, jamaa yake wakae katika eneo la Gosheni ndani ya Misri. Kwa hiyo Gosheni ni mahali ambapo palitengwa kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao. Lakini angalia, Mungu akawafanya kuishi vizuri mahali pale. Mungu akawapa uzao mwingi. Mungu akawapa mali nyingi. Inawezekana kabisa mwaka 2022 haukuwa wa furaha kwako kwa njia moja au nyingine. Inawezekana kabisa mwaka 2022 haukuwa ni mwaka wa kicheko, haukuwa ni mwaka wa matazamio au wa mategemeo ambao wewe ulikuwa umetegemea. Lakini sasa Bwana amekuleta mwaka 2023, neno lake ndio hili. Huu ni mwaka wako wa kuongezeka sana. Huu ni mwaka wako wa kuongezeka sana. Tegemea kuongezeka katika mali zako. Tegemea kuongezeka katika uzao wako. Tegemea kuongezeka katika elimu yako. Tegemea kuongezeka kwa amani yako, kwa mshahara wako, uchumi wako. Tegemea kuongezeka katika kila eneo. Maana Bwana ameyasema haya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuongezeka. Na mimi kama prophet nisimame na Bwana hapo, uongezeke katika amani. Nisimame hapo, uongezeke katika imani yako isiyumbe. Nisimame hapo, uongezeke katika afya yako, uongezeke katika uzao wako, uongezeke katika mali zako, uongezeke katika kila eneo ambalo unatamani kuongezeka, maana Bwana ameyanena haya. Shangilia sasa, furahi sasa, jipige pige kifua, mwambie Mungu ninakwenda kuongezeka. Mwambie Mungu sitabaki vile vile. Kama ulikuwa namba 1, sasa unakwenda kuwa namba 5 na kuendelea katika mafanikio. Kama ulikuwa ni namba 10,000, unakwenda kuwa sasa 10 zaidi. Kama ulikuwa ni namba 100,000, unakwenda kuwa 100,000 zaidi. Unakwenda kuwa milioni zaidi. Unakwenda kuwa bilioni zaidi. Maana huu ni mwaka wa kuongezeka, sio mwaka wa kudumaa, sio mwaka wa kuwa vile vile. Mwaka 2023 ni mwaka wa kuongezeka. Kutoka hapa nilipo, mimi ni Prophet Nicolaus Suguye, ninakutakia heri mwaka wa kuongezeka. Baraka za mwaka wa kuongezeka zikae na wewe. Tukutane tena wakati mwingine kwa maelekezo mengine hapa hapa katika social media hii, katika television hii. Mungu akubariki sana. Amani ya Bwana ibaki na wewe. Amen.